Ameanza Jonas Mkude, na huyu Mkude kule alipotoka alikuwa anaitwa Nungunungu. Sisi hatuwezi kuwa na mchezaji ambaye ana AKA ya mnyama. Tumemwambia Mkude, huwezi kutumia jina la Nungunungu kwenye timu yetu, marufuku.
Kwa hiyo mmelitoa hilo jina na
Tumelitoa jina la Nungunungu. Kuanzia leo Mkude anaitwa Homeboy, mtoto wa nyumbani, Homeboy Mkude. Ukimuona ambie Homeboy vipi, atakujibu safi.
Na amelikubali.
Hakuna mambo ya Nungunungu. Ndio anaanza rasmi leo, tumempa hapa. Hakuna kubishana. Sisi tunajadiliana naye tena.
Na namba mmembadilishia kwa sababu kwenye usajili pale mlimpiga 20 fulani.
Alipigwa 20, amekuja Zawadi Mauya. Unajua namba ina hatua mbili za kufanya. Hatua namba moja ni wachezaji kucommunicate wenyewe. Bwana, mimi naomba nitumie namba hii kwa sababu zangu za kibiashara. Labda hiki ilitokea scenario ya Anthony Martial na Zlatan Ibrahimovic Man United. Communication. Alafu baadaye uongozi unaweza ukaingilia kwenye kuchagua hiyo namba. Mkude aliipenda na jezi namba 20. Lakini Zawadi amekuja amesema, Homeboy tulia. Mimi hii jezi nina historia nayo. Sasa hivi players hawavai tu namba za jezi kwa sababu ya namba za uwanjani. Wanavaa wengine ni tarehe zao za kuzaliwa, wengine ni tarehe za watoto wao. Kwa hiyo kila mtu ana historia yake ya jezi anaweka nyuma. Kwa hiyo Gift akamwambia Homeboy, mimi naku appreciate sana uwezo wako, lakini hii namba na historia nayo kubwa. Kwa hiyo naomba uniachie. Na Mkude ni mtu mwenye experience kubwa. Akaambia haina shida. 20 kutoa moja ngapi? Akachukua 19. Yes. Tumekwenda kwenye timu, tumechagua wachezaji bora kwenye hizo timu, na leo kwa uchache Watanzania wameanza kuona nini Yanga tulimaanisha. Hii ni timu ambayo kwanza haija train pamoja kwa maana kwa muda mrefu, haina hata wiki pamoja. Tumetangaza camp kwa player ku arrive tarehe 10, lakini tarehe 10 ikawa sio ya kupima afya, tarehe 11 pia, tarehe 12 baadhi ya players ndo wakaanza training, tarehe 15 nafikiri ndo kidogo watu wakaanza kuona picha za wachezaji wengi wengi, na juzi kuja kwenye wiki ya wananchi ndio squad imekamilika pale Avic Town. Kwa maana yake kilichotokea leo ni 2% ya kile ambacho Gamondi anakwenda kukiandaa kwa msimu unaofuatia.
Ali, licha ya ubora wa kile ambacho amekionyesha siku ya leo, watu walitamani kumuona Fiston Mayele, Juma Shabani na Yannick Bangala. Afisa habari, una nafasi ya kuzungumzia hili?
Kwanza nichukue fursa hii kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari, katika vitu Fiston Kalala Mayele amefanya vya maana kabisa ni kuacha nywele zake kwa Crispin Ngushi. Sasa hivi Ngushi haitwi Crispin Ngushi, anaitwa Fiston Ngushi. Eh bwana, tangia Ngushi ameachia dread zile kama Mayele, kila kitu kimebadilika. Sasa hivi anajiamini, anakwenda anapiga visigino kidogo, anaingia kwenye box, ana attempt kufunga. Kaizer wana kipa, haya jamaa wana makipa wazuri kweli kweli, la sivyo angechukua tatu, angechukua nne. Maana yake sasa wachezaji ambao last season walikuwa hawapati nafasi mara kwa mara, pia na wao wanafuatilia, wameona Yanga imesajili wachezaji wazuri, lazima wapandishe standard zao, lazima wakubali kupambana kwenye uwanja wa mazoezi ili wakipewa nafasi watu waweze kuwa. Leo umeona.